Darajani.
Bwana Nape Moses Nnauye kwenye ukurasa wake wa Twitter leo asubuhi ameamka akaandika kwamba akili yako isipokufaa ujinga wako utakudhuru.
Akili yako?
Akili yako isipokufaa, yani ukaona kabisa akili yangu mimi hainifai, basi ujinga wako utakudhuru. Unaamini kitu kama hicho?
Kama unaona kwamba akili yako inakupa ni kama ukijiangalia kujidadisi mwenyewe kabisa, mbona kama napelea hivi.
Lakini haina tofauti sana na ile kauli ya wahenga. Unajua hii ni kauli ya Nape Moses Nnauye. Kauli ya wahenga wao walisema kwamba mkataa pema
Mkataa pema
pabaya pana mhitaji. Bwana Mheshimiwa Togolani Mavura leo mapema tu majira saa 1:45 akaenda akaandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Kabla sijanukuu ambacho amekiandika Togolani Mavura, ulishawahi kufikiria kama deni ni aina pia ya uwekezaji? Deni ni aina ya uwekezaji.
Deni inategemea umemkopesha nani? Inategemea umemkopesha nani?
Yaani deni ambalo umemkopesha mtu ni aina pia ya uwekezaji.
Na mimi si ndo nakwambia inategemea umemkopesha nani.
Yaani haijalishi atakulipa ama hatokulipa, ila deni ni uwekezaji. Sasa Mheshimiwa Togolani Mavura ameandika deni lisilolipwa hugeuka kuwa uwekezaji wa mdai kwenye maisha ya mdaiwa. Deni lisilolipwa hugeuka kuwa uwekezaji wa mdai kwenye maisha ya mdaiwa. Unaweza kulitumia deni hilo vizuri. Anasema unaweza kulitumia vizuri deni lisilolipwa na mdaiwa wako kuimarisha uhusiano wenu. Yaani deni lisilolipwa unaweza ukalitumia kuimarisha uhusiano wenu kati yako wewe mdai pamoja na mdaiwa. Lakini pia linaweza kujenga kuheshimiana kati yenu na hata kumkimbiza mdaiwa msumbufu na asiye mwaminifu mbali na wewe. Deni lisilolipwa ni hisa.
Kwa tuendelee kukopesha eh?
Hapa mheshimiwa amezungumzia deni lisilolipwa. Usiruhusu walimwengu wakuwekee mipaka ama ukomo wa mahala unapoweza kufika, ama kilele cha mafanikio unachoweza kufikia, ama kiasi cha mambo unayopaswa kufanya, sababu walimwengu watakuwekea mipaka na ukomo wao kwa kiasi wanachoweza kufikia wao, sio kwa kiasi unachoweza kufikia wewe. Sijui tunaelewana?
Sijui tunapatana Swaiba? Mimi nakupata.
Sijui tupo sawa?
Sijui tunaenda wote.
Usiruhusu walimwengu wakuwekee mipaka ama ukomo wa mahala unapoweza kufika, ama kilele cha mafanikio unachoweza kufikia, ama kiasi cha mambo unayopaswa kufanya, sababu walimwengu watakuwekea mipaka na ukomo wao kwa kiasi wanachojua wao, lakini sio kwa kiasi unachojua wewe.
Mambo hayo.
Mambo hayo. Hiyo ni posti ya Hamis Kigwangalla kwenye ukurasa wake wa Twitter. Lakini sasa kilichokuja kujibiwa pale na mabaharia sasa, kuna jamaa mmoja akaja akamwandikaje, mbona wewe ulituwekea mipaka tusiwinde wanyama pori?
Wewe unataka walinde, uwinde.
Yaani huyu bwana akasema, mbona wewe wakati wako ulituwekea mipaka tusiwinde wanyama pori?
Sasa kwa akili za jioni hii wewe unataka walindwe wanyama pori?
Mimi nimesoma alichokiandika huyu jamaa.
Tutafakari mimi na wewe sasa hapa. Keki binadamu ile, keki ya taifa ile, twiga yule, twiga kila mtu akachukua twiga kweli?
Kuwinda wanyama pori. La ziada pia inawezekana.
Na sababu unapozungumzia wanyama pori kuna twiga wale. Keki ya taifa ile. Sio tunaelewana? Yule ambaye yupo kwenye bombardier yule.
Cha
Basi yule.
mwisho kufahamu katika nyakunyaku mitandaoni leo ni kwamba kama umeshindwa kabisa kuwa daraja kuunganisha watu, basi epuka kuwa ukuta wa kutenganisha watu. Yaani wewe na umeshindwa kabisa kuunganisha watu, yani katika maisha yako yote wewe umeshindwa, basi epuka kuwa ukuta wa kutenganisha watu. Na hiyo ndo nyakunyaku mitandaoni kwa siku ya leo.
Darajani.